Bismillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Ikhwata al-iman, awwalan usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uryanan wa in kana kasiya. Wa khairu libasi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khairan fi man kana lillahi 'asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Ndugu zangu, tunaendelea na dondoo za siha, afya. Kama tahaddathna fima madha, dakika chache tulivyosimuliana salatu dhuhur, tukaona ma ladhatin, hakuna ladha katika vitu mbalimbali kama afya, na tukaeleza upana wa matatizo ya shalal stroke. Na Uislamu ni maumbile, kwa sababu unajua mwili wa binadamu jinsi gani ulivyo. Tuendelee tena na afya, kwa sababu tuligusa jambo la stroke, tulikamilishe. Tulisema stroke ziko za aina tatu. Stroke ya kwanza inasababishwa na uchafu na uzito wa damu ambayo ina mawimbi makubwa, ambayo damu hii italeta shida katika witri ya mwezi 17, 19 na 21. Hizo siku hizo ndo watu hupatwa na stroke. Kinga yake ni kufanya hijama, ni kufanya tiba ya chuku. Na hivi sasa maradhi haya yamezuka, yamekuwa ni mengi sana. Stroke ya pili, kupooza au kiharusi cha pili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza jambo huambiwe akasema tu, au anasema hadithi za Mtume si majengo. Hadithi za Mtume ni ile taayin jauhar, ni ile maana ya ndani hasa amekusudia nini. Na Mtume wetu akiongea kwa mafumbo mengi sana. La yasihu salatu almar'a salata nini alhaidha illa bikhimari, iko inakuja sigha kama hiyo, sawa. Haisihi sala ya mwenye hedhi illa bikhimar, mpaka awe na ushungi. Hapo kuna balagha ndani yake. Maana balagha ni kuzungumza kitu kama kimefichwa hivi. Mwenye hedhi hasali daima, wala hasomi Qurani kwa kuishika labda kichwani, isipokuwa khimar, akikusudia tohara. Kwa hiyo ukichukulia lile jengo la juu tu la hadithi ya Mtume ipo katika Bulughul Marami, la yasihu salatu almar'a mutahaidha illa bikhimar, haitokubalika sala ya mwanamke alokuwa katika periodi ila kwa kuvaa ushungi. Sasa je, ni kweli mwanamke akivaa ushungi anaweza akasali? Hawezi, na hiyo sala Mungu haikubali. Na ndio maana kufasiri hivi vitu tusifasiri kwa akili zetu au kwa sababu tunajua Kiarabu, kwa ufahamu wa salafu saleh waliopita, watufasirie Qur'an, watufasirie hadithi, kwa sababu katika fani zote wanajua. Sasa hapa kilichopendelewa ni tahara, ndio imeitwa ushungi pale. Ina maana sasa hata haya mambo mengine Sio juu juu, kuna undani, na ndo kazi ya wanawachuoni. Ukisikia mustalahul hadith au istilahul hadith, lugha fupi tamu, sayansi ya hadithi. Rahimallahu mashaikhana wa ulamaina, ama Mungu awabarikie na awape rehma, kwa sababu zile hadithi za Mtume wametupikia, wakatukaangia, bado wakatupakulia. Sisi tumeletewa mezani tule tu, lakini hata walaji wenyewe hawapo. Sasa kwa kirama, kwa haraka tukipita sunna, hukmul junubi, hukumu ya mtu kupata janaba. Janaba, maana ya janaba, janaba ni mtu kuwa mchafu, na mtu akipatwa na janaba anafanana na mtu alopatwa na hedhi au wilada, nifas, damu ya uzazi. Yale yanayokatazwa mwenye hedhi na mwenye janaba pia. Mwanaume hana hedhi wala nifasi, isipokuwa mwanaume hupatwa na janaba. Na janaba ni kitendo cha mwanaume yale maji ya uzazi yanayoitwa manii yakimtoka. Haya maji mengine hapati janaba, maanake anatokwa na maji manne, anatokwa na mkojo mwanaume hawezi kuwa na janaba. Kuna maji yanaitwa wadii, akiwa mtamanifu kidogo, kuna maji meupe yanafanana na mkojo lakini malaini, yale ni najisi tu, lakini hayampi janaba. Na kuna madhiun au madhaun, na haya saa nyingine kuna ugonjwa pia huo, mtu muda wote anatokwa na madhi, wao watu wajua manii. Iko hadithi ya Mtume marfu, kuntu madhaun sa'altu Miqdad, nilikuwa na madhaun nikamuuliza Miqdadi aniulizie kwa Mtume. Tulisoma juzi katika Bulughu hadithi hii. Kwa hiyo mtu akiwa katika mhemko, stimulate wanaita, hisia kali, anaweza akapata madhi, ama yale ni najisi, lakini bado hajawa mwenye janaba. Dini adinu yusra, dini nyepesi. Wala tushaddidu din, ukifanya dini ngumu itakushinda. Kwa hiyo hapa ingekuwa haya yanafanywa tayari janaba, basi kuoga kila uchao. Ila kuna maji haya hayatoki mpaka ukusudie, na yakitoka lazima uchoke. Haya maji haya ni mazito. Mtume aliulizwa, mal farqu baina almaniyi dhakar wal untha, ipi farku ya maji ya uzazi manii ya mwanamume na mwanamke? Asema imma maniyi dhakar mughalladhun abyadhun wa mughalladhun, meupe afu ni mazito. Imma al-untha asfaran wa khafifa, yake ya njano afu mmepesi, asfarun. Na ya mwanaume yakhruj min baini sulbi, yanatoka katika sulabi, migongoni kwa kina baba. Ama ya mwanamke yale maji yake ya njano mmepesi yanakuwa hapa kifuani karibu na moyo. Na ndio maana likulli shay'in muqaddima, kila kitu kiwe na preface, utangulizi, kwa sababu mwenzio maji yake yako mbali, ukimwendea ghafla hawezi kufika safari hiyo, lazima uanzie mbali. Kwa wale wenye wake maji yake ni ya njano ama ni mepesi. Sasa basi, Mwanaume atatokwa na haya maji imma kwa kujichua, watumia njia hiyo. Njia ya pili, mtu anatumia kwa kushiriki tendo na mwanamke, na yale yakitoka tu lazima aoge janaba. Mtume kasema almau min almaa, almau min almaa, maji kwa maji bwana. Ukipata maji yale basi lazima upate janaba, upate kuoga vile vile. Yale yanaitwa maji walaisa bilhaqiqa, lakini kihakika bado hayaja maji, huwezi kuyanywa yale, lakini yaitwa maji na zina sababu zake. Lakini leo tuweke hakiba. Allah asema lam nakhluqukum min ma'in mahinun. Ma'un mahin, ma'in mahin, maji madhalili manyonge. Kwa nini si manyonge? Ayashike mtu akudondoshe kwe tone la mguu uone ugomvi wake, lakini ndio umetokana na hayo. Faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum, basi fakadarna fa ni'mal qadirun. Asema faja'alnahu fi qararin makinun, hiyo makinun ni uterus. Na hapa ndo tunapata sisi hapa kitendo cha kupanga uzazi kwa mwanaume kwa mkewe. Hapa tulishawahi kutoa darsa la uzazi. Ile karari, ule mfuko wa mama ukikosa utulivu, mimba haiwezi kushika hata siku moja. Hili somo lazima tulilete hili. Kuna vyakula mwanaume akivila hawezi kumrutubisha mkewe, na hii ni njia salama ya kupanga uzazi, tunaita tartibul haml, na ni uzazi salama. Mtoto apate fursa ya kunyonya haulaini kamilaini liman arada an yutimma ridaa. Miaka miwili anyonye tu, lakini mtoto miezi 6 ziwa la ng'ombe, ziwa la mbuzi, mwisho anakuwa king'ombe ng'ombe. Ufikiri kwa sababu gani? Haulaini hamna. Kwa hiyo hapa tutakuja kuelezea tartibul hamli, uzazi wa mpango katika Uislamu, na hili litawasaidia wengi sana. Kuna vitu viwili au vitatu bado haijapatikana faida yake, kwa sababu tunavyo tutavitaja. Kitu cha mwanzo, uzazi wa mpango, tartibul hamli fil Islam, uzazi wa mpango katika Uislamu, watoto wasije bila kuwatarajia, tunafanyaje? Na ile starehe yetu tuendelee nayo, hapo tutaendelea napo, ni kitu muhimu sana. Kitu cha pili ambacho nacho bado hakijasemwa, kuna dawa nyingi za kupunguza unene na vitambi, lakini kuna maradhi ya kukonda na hifa. Mtu awa kama mmoja, bora akonde mwanaume, kama mwanamke ndo kabisa hamna raha. Mapaja madogo, mwanamke kidogo awe mnono, awe ndo yale mapambo yake na neema ambazo Allah amempa ndo zitakuwa vutizi. Lakini kuna mwanamke hata ale vipi akonda kila uchao, na mizizi yake tunayo, na dawa hii tulishawahi kuisemea nyuma, hivi sasa itabidi tuizindue dawa hii, watu wakitumia wanenepe, nayo ni dawa salama. Na hizo zote njia za suna, watu wanenepe bwana. Mimi mwanaume ni konde hana, wewe wakandani tu wakonda, wakondeshwa na nini? Raha ya mwanamke awe tipwa tipwa kidogo, wenyewe wanasema, mimi simo. Kwa hiyo hii nayo isiwe dawa za kupunguza unene tu. Sasa basi, Uislamu unaeleza mtu akipatwa na janaba, Itabidi akoge. Lakini sunna ya janaba katika kukoga inatakiwa utawadhe mwanzo, kisha ukishatawadha umwagie maji mara tatu huku na huku na kichwani. Lakini tunaambiwa masu qubulul adami bibatnil kaf yubtilu lwudhu, kugusa utupu wa mbele na hata wa nyuma, dhakaran kana, uwe wa mwanaume uwe wa mwanamke, awil bahima, hata mnyama, yabatilisha udhu. Na tumeona mwanaume yeye huwa na janaba, Kiswahili cha kisasa wanasema akipizi, wanasema hivyo. Mwanamke yeye kupata kwake janaba, ayi dhakarin dakhala fi farjiha wajabatil ghusl. Ama mwanamke kiungo chochote cha mwanaume hata cha mnyama, awe hai au maiti, miidamu ule umajimaji tu unampa naye josho vile vile. Mwanamke si lazima mpaka apate ile starehe ya kujiachia, japo naye ana hukumu ya kuoga janaba idha ihtalamatil mar'a, atakapoota mwanamke, tuliona katika burughu hilo, basi aoge janaba. Mwenye kuuliza sasa, hiyo inawezekana mwanamke akaota? Asema, naam, inawezekana, na akapatwa na hali ya umajimaji kabisa. So naye anayaona mwanaume. Si kila mtu akiota tu ni majini. Mara nyingi ukiona kitu migration hizi ikiingia kwenye coordination, basi baadaye unakiota tu kile kitu mara nyingine. Na afya swiha tu ile, mara nyingine inatokea jambo kama ila, ikikithiri ndo hao majini mahaba sasa. Kwa hiyo mtu katika hekima ya kuoga janaba atawadhe kisha ndo akoge. Ilikuwa inaonekana tuoge mwanzo ndo, lakini hapa kuna mambo ya kisayansi yametumika kwamba mtu akianza kuoga na mwili umetoka kufanya kazi ya jambo lile, damu inaenda mbio, akitia maji kichwani moja kwa moja pia inasababisha kuleta kiharusi, saktatu dimaghia. Moyo ulikuwa haujapata taarifa kwamba utapozwa kwa ghafla. Hata tukifanya, kuna mbio kama zile za marathon, za speed, za kukimbia riadha, mtu akikimbia sana yuko hoi kazunguka mita 1000, haambiwi kaa chini, atapoteza maisha. Anaambiwa arukeruke, apunguze kidogo kidogo, ama alambe sukari. Sababu sukari inakata kwa spidi kiwango cha joto, na wala hanywi maji baridi, mwamuua muda ule ule. Wanasema kuna kijana alikuwa akizunguka mtaani apiga mipira, akawa anakimbia, alipofika ndani kajimwagia maji aoge baridi, akafa hapo hapo. Hata magari, sisi ni mafundi, engine ina timer control. Kuna timer control. Gari imetoka safari kama umbali wa mkoani, imetoka Tanga mpaka Dar, huizimi muda ule ule. Hii engine chuma kinaweza kikapata crack, hasa block. Sasa kuna timer control, ipate angalau half minutes au quarter minutes, ipate dakika 15, krrr, iwe silence. Alafu baada hapo ile timer inaizima gari yenyewe, ushaondoka. Kama hujaweka timer control, basi uisubirie gari, alafu ndo una off. Hao waliotengeneza magari wamechukua mfumo wa binadamu. Na ukilitizama gari chini kule, tenki la mafuta lilivyokaa, utaona kama ni bandama vile. Gari vile vile lina matairi ndio miguu, lina mikono matairi ya mbele, lina macho ndio zile taa, na binadamu hivyo hivyo. Binadamu anakula na gari linakula, ndio hayo mafuta. Binadamu hajisaidia, ndio huo moshi unaotoka.
Kwa sababu gari inatembea na binadamu anatembea. Kwa hiyo umeumeza kichwa, vipi itatembea kama binadamu? Kwa hiyo sasa binadamu anapoweka maji kichwani kwa haraka, hilo pia linaweza likamsababishia hatari ya kupata kiharusi. Na ili halina ubishi, watu wengi wanaoingia chooni, bafuni, unakuta wametoka wamepooza. Sio kusingizia tu mashetani, majini wapo kule, mtu akapata stroke pale pale. Hiyo ni stroke namba 2 hiyo. Stroke namba 3, kweli kuna hao hubuth wal khabaith, mashetani waliolaaniwa wapo chooni, vipofu. Wao wanapapasa, wakimshika mtu kichwa chake basi anaondoka. Ndio maana Uislamu ukaamrisha watu wavae kofia. Nashangaa kuna sunna ya kutembea kichwa wazi, sijui sunna ya nani, haikuthibiti kwa Bwana Mtume swalla, ujeuri tu, kisa kofia si sunna, haikuthibiti Mtume alivaa kilemba, kwa hiyo kofia si sunna. Lakini kuacha kichwa wazi ni makruhu na yanakaribia kuwa haramu ndani ya sala. Au wapi Mtume kasali kichwa wazi? Hakuna dalili hiyo. Sasa kulikoni? Maana wote vilemba hatuviwezi, basi kuna kitu kinaitwa tashbihi au kinaitwa istimbati, basi tutafananiza, alimradi mtu asiende kichwa wazi, basi angalau cha ubwabwa, wenyewe wanaita cha ubwabwa, kofia yake nzuri mpaka kila mtu avae kilemba, hawezi ndo atembee kichwa wazi. Na kitaalamu kuna athari kubwa na mbaya mtu kutembea kichwa wazi hapa kwenye ubongo, najua tena unamkuta mtu amenyoa kipara atembea kichwa wazi, huyu kuna matatizo makubwa sana anatengeneza. Ndio maana Uislamu ukatutaka tutie maji hapa, ina maana yake, si wakati wake, lakini nayo tutaifafanua hii. Kwa hiyo kifupi, ukienda kinyuma na sunna za Mtume upo katika hilaki, utaangamia. Maradhi, stroke, sijui pressure, sijui nini. Hii ni kukhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna moja ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Maisha ya kisuna, ile kula kisunna, basi vile vile ndani yake ni tiba ya maradhi mengi. Kila unachokifanya itangulize sunna. Sunna si jambo dogo, sunna ni kitu kikubwa sana, na Uislamu haujaacha, umetufundisha kila kitu. Kwa hiyo ipo haja mtu akiingia chooni aombe dua na afunike kichwa chake. Iko haja mtu pia akitaka kukoga janaba na maji mengine aanze kwa udhu, kwa sababu viungo vianze kupata taarifa. Na mtu akiwa amepata stroke hizo stroke, tuna uwezekano mkubwa tukazitibia stroke hizo kwa ile hijama chuku tuloielezea. Na kuna dawa hii inaitwa Majra Dam. Ni dawa inatibu mambo mengi. Kwanza inaongeza CD4 kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wenye maradhi ya kisasa hii kidogo ni msaada kwao. Malaria sugu. Malaria sugu. Ukitumia malaria sugu, plasmodium wa malaria kupitia hii inakaa ni sawa. Ni dawa ina mimea mingi tumeielezea mpaka tuona uvivu kuirudia kuielezea tena. Lakini pia hii mtu akiitumia kwa ajili ya stroke na vidonge vile vya kutoa sumu hububia, hivi vya kwa ajili ya stroke na vimeelezwa maelezo hayo. Lakini akitumia na hii jawarihia kwa ajili ya kuchua, kwa ajili ya stroke, lakini pia vile vile hii massage ni mafuta ya mashetani, lakini mchanganyiko wake pia unasaidia stroke. Basi mtu akitumia pia dawa hizi akafanyiwa na hijama atasimama inshallah, kwa sababu hii mishipa imekufa, kwa hiyo haifanyi kazi, hakuna connection. Kwa hiyo hii inaingia inakwenda kuiunga hii, mtu anaanza kusimama na akawa sawa biidhnillahil karim. Hiyo ni afya, sehemu nyingine muhimu sana. Nini kinachofuatia katika matibabu yetu na madawa yetu haya? Tukome hapa, halafu tutakuja kuendelea tena kwa mara nyingine. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillah.